Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba hapo awali tulikuwa tunaangazia kuhusu aina za maneno, aina za maneno. Nakumbuka ya kwamba hayo maneno ndio uti wa mgongo katika lugha ya Kiswahili ambayo ni sarufi. Kwa hivyo kuna aina nane kuu za maneno. Nilikuwa naangazia nomino. Na nimesema nomino ni neno linalotaja jina la mtu, kitu, mahali au hali. Vile vile aina za nomino tuliongea kuhusu nomino za pekee, nomino za pekee, nomino mahususi, nomino halisi. Kama vile nimesema nomino hizi hutaja majina ya vitu mahususi, yani vitu, majina kamili ya vitu kama vile majina ya watu, majina ya miti, majina ya nchi, majina ya siku, majina ya miezi, majina ya nchi, majina ya milima, majina ya maziwa, majina ya mito na kadhalika. Vile vile nimeongea kuhusu nomino za kawaida au nomino za jumla. Nomino ambazo hutaja vitu visivyokuwa mahususi. Mfano rula, kitabu, chaki, rafu, yani nomino za kawaida, nomino za kawaida. Vile vile kuna nomino za wingi au nomino za fungamano. Hizi ni nomino ambazo haviwezi kuhesabika kimoja moja, bali hutajwa tu kama mkusanyiko, kama vile sukari, mchanga, mafuta, mazingira, mate, chai, wimbi, mchanga, maziwa, chumvi na kadhalika. Vile vile nilikuwa nimeangazia kuhusu nomino za makundi, na leo tunaangazia zaidi kuhusu nomino za makundi, kuhusu nomino za makundi, nomino za makundi, nomino za makundi. Je, nomino hizi ni nomino za aina gani? Nomino za makundi pia huitwa nomino za jamii, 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 pia huitwa nomino za jamii. Je, nomino hizi ni nomino za aina gani? Ni majina ambayo yanataja vikundi kadhaa, ni majina ambayo yanataja vikundi kadhaa vya vitu au viumbe katika jumla yenye sifa za namna moja au kazi za aina moja. Kwa hivyo ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja. Ni majina ambayo yanataja, ni majina ambayo yanataja vikundi kadhaa vya vitu, vikundi kadhaa vya vitu, vikundi kadhaa vya vitu au viumbe katika jumuiya, au viumbe katika jumuiya yenye siku za, katika jumuiya yenye sifa za namna moja, yenye sifa za namna moja, yenye sifa za namna moja au kazi za aina moja, au kazi za aina moja, au kazi za aina, au kazi za aina moja, aina moja. Nomino za makundi pia huitwa nomino za jamii. Nimesema ni majina ambayo hutaja vikundi kadhaa vya vitu au viumbe katika jumuiya yenye sifa moja, sifa za namna moja au kazi za aina moja.
Ndio maana tunasema ni majina vilivyowekwa pamoja kwa kundi moja. Ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja. Ngeli ya nomino hizi hutegemea nomino yenyewe, bali si nomino zinazounda kundi hilo. Mfano katika mfano za nomino ya makundi, mfano tuko na thurea ya nyota, thurea ya nyota, thurea ya nyota, thurea ya nyota, kikosi cha askari, kikosi cha askari, kikosi cha askari. Vile vile tuko na halaiki ya watu, halaiki ya watu, au waweza ukasema kaumu ya watu, kaumu ya watu. Vile vile waweza ukasema hadhara ya watu, hadhara ya watu, hadhara ya watu. Hizi zote ni sawa. Waweza ukasema halaiki ya watu, kaumu ya watu, hadhara ya watu. Kumbuka ya kwamba ni majina ya vitu vilivyowekwa kwa kundi moja. Vile vile tuko na bumba la nyuki, bumba la nyuki, bumba la nyuki, bumba la nyuki. Vile vile kuna kicha cha mboga, kicha cha mboga, kicha cha mboga, kicha cha mboga. Kumbuka ya kwamba nomino za makundi hutaja vitu vilivyowekwa pamoja, vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja. Badala ya kusema nyuki wengi wengi sana, uweza ukasema bumba la nyuki, kicha cha mboga, robota la pamba. Ingine ni robota la bamba, robota la pamba, robota la pamba, robota la pamba. Vile vile safu ya mlima, safu ya mlima, kuna safu ya mlima, safu ya mlima. Vile vile tuko na shehena ya bidhaa, shehena ya bidhaa, shehena ya bidhaa, shehena ya bidhaa. Vile vile kuna robota la bamba, hiyo nimesema bakacha la maembe, pakacha la maembe, pakacha la maembe, pakacha la maembe. Vile vile kuna shungi la nywele, shungi la nywele, shungi la nywele, shungi la nywele. Vile vile kuna kipeto cha mbunga, kipeto cha mbunga. Vile vile tuko na tita la kuni, tita la kuni, tita la kuni. Vile vile kuna koja au shada la maua, koja au shada la maua, koja au shada la maua, koja au shada la maua. Vile vile kuna taifa au kabila la watu, taifa naweza kusema au kabila la watu, taifa au kabila la watu, taifa au kabila la watu. Vile vile tuko na mkunga wa ndizi, mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi. Tuko na mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi. Vile vile tuko na kichala cha matunda, matunda mengi, kichala cha matunda, kichala cha matunda, kichala cha matunda. Vile vile tuko na piwi la takataka, piwi la takataka, piwi la takataka, piwi la takataka au magugu, takataka au magugu, piwi la takataka. Uweza ukasema vile vile Biwi la simanzi, biwi la simanzi, biwi la simanzi au majonzi, biwi la simanzi au majonzi. Vile vile tuko na kicha cha funguo, kicha cha funguo, kicha cha funguo, kicha cha funguo. Vile vile tuko na halmashauri ya shule, halmashauri ya shule, halmashauri ya shule, halmashauri ya shule. Vile vile tuko na msoa wa watalii, watalii wengi waliojumuika pamoja, unasema msoa wa watalii, msoa wa watalii, watalii wengi waliojumuika pamoja, unasema msoa wa watalii. Vile vile tuko na mzengwe wa maharamia, mzengwe wa maharamia, mzengwe wa maharamia, mzengwe wa maharamia. Vile vile tuko na orodha ya mahabusi, orodha ya mahabusi, orodha ya mahabusi, orodha ya mahabusi, orodha ya mahabusi. Vile vile tuko na fungu la viazi au tunguja, fungu la viazi, fungu la viazi, fungu la viazi. Vile vile tuko na shumbi la mchanga, shumbi la mchanga, shumbi la mchanga, shumbi la mchanga, shumbi la mchanga. Vile vile tuko na taifa la wananchi, taifa la wananchi, taifa la wananchi. Vile vile tuko na genge la wezi, genge la wezi. Vile vile tuko na mkururo wa viazi, mkururo wa mawazo, mkururo wa mawazo, mkururo wa mawazo. Vile unasema punda la noti, punda la noti, punda la noti, mkururo wa viazi. Haya ndio majina ya makundi. Kwa hivyo vile vile kuna kikoa cha wachezaji, kikoa cha wachezaji, kikoa cha wachezaji, kikoa cha wachezaji, kikoa cha kichaka cha mti, kichaka cha mti. Vile vile kuna kilinge cha wachawi, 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 mlolongo wa magari, kilinge cha wachawi. Vile vile tuko na mlolongo wa magari, mlolongo wa magari, mlolongo wa magari, mlolongo wa magari. Vile vile tuko na funda la maji, funda la maji, funda la maji, funda la maji. Kwa hivyo hayo ndio majina nomino katika nomino za makundi. Nasema majina ambayo yanataja vikundi kadhaa vya vitu au viumbe katika kwa kujumia yenye sifa za namna moja au kazi za aina moja, yani nomino zilizowekwa pamoja na kuwa katika kundi moja, katika kundi moja. Vile vile tunaangazia kuhusu nomino dhahania, aina ya nomino nyingine.
Nomino dhahania, nomino dhahania, nomino dhahania, nomino dhahania, nomino dhahania. Je, hizi nomino ni za aina gani? Nomino dhahania ni majina ya vitu, dhana au hali, viumbe na kadhalika, ambavyo kwa kweli tunaweza kuvihisi tu au kuviona katika akili tu bila kuvigusa kwa mkono wala kuviona waziwazi kwa kutumia macho yetu. Kwa hivyo tunasema nomino za dhahania. Nomino dhahania ni nomino zinazotaja hali ya vitu visivyoonekana. Ni nomino zinazotaja, nomino hizi ni nomino zinazotaja hali ya vitu visivyoonekana, hali ya vitu visivyoonekana, hali ya vitu visivyoonekana wala kugusika, wala kugusika, wala kugusika, wala kugusika, bali vinavyokiswa tu, bali vinavyokiswa tu, bali vinavyokiswa tu, bali vinavyokiswa tu. Ni majina ya vitu vilivyo katika fikra na dhana. Na majina ya vitu ni majina ya vitu vilivyo, ni majina ya vitu vilivyo fikra au dhana tu, na dhana tu, dhana tu. Fikra ya vitu vilivyo katika fikra, katika fikra na dhana tu. Kwa hivyo nomino dhahania ni majina ya vitu, dhana, hali, viumbe na kadhalika, ambavyo kwa kweli tunaweza kuvihisi tu, bali tunaweza kuvihisi au kuviona katika hali, katika akili tu. Ni mambo ambayo kwa kweli tunaweza kuvihisi au kuviona katika akili tu, bali kuvigusa kwa mkono wala kuviona wazi kwa kutumia macho yetu. So ni katika hali ya kufikiria tu, dhana. Kumbuka kwamba maneno haya hatuwezi kuvigusa, hatuwezi kuviguza na kuviona. Kwa hivyo tunaweza kuvihisi au tunavyo kuviona tu katika akili tu, bali kuvigusa kwa mkono wala kuviona wazi kwa kutumia macho yetu, hapana, hapana, hatuwezi kuvigusa wala kuviona kwa macho yetu wazi kwa kutumia macho, hapana. Mfano ya maneno hayo kama vile upendo, uzuri, ubaya, uzuri, ubaya, uhodari, uvivu, uhodari, uhodari, uvivu, uhodari, uvivu, ujanja, uzalendo, ujanja, uzalendo, uzalendo, wema, ujanja, uzalendo, wema, uovu, uongo, uovu, uovu, uongo, uongo, uovu, uongo, ubaya, uzuri, ufugaji, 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 upole, umaskini, upole, Vile vile kuna umaskini, uongo na kadhalika, ujana, ujanja. Hiyo nasema nomino hizi ni majina ya vitu, dhana, hali, viumbe ambavyo kwa kweli tunaweza kuvihisi au kuviona katika akili tu, bali hatuwezi kuvigusa wala kuviona kwa macho yetu, kwa kutumia macho yetu, bali tunaviona katika akili tu, haviwezi kuguzika. Kwa hayo sina la ziada ila tu kutia jamvi niliokuwa nikifanya, na sina budi ila kutia kitone hadi tutapokutana wakati mwingine. Nawatakia siku yenye heri na fanaka. Asanteni.